Okay, karibu sana katika kipindi chetu. Karibu sana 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 katika kipindi chetu, na leo tutakuwa na somo ambalo tunaliita kwa nini tunapaswa kuwa na mradi nyumbani. Kwa nini tunapaswa kuwa na mradi nyumbani? Nikaribishe sana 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 katika somo hili. Ninaamini ni moja kati ya somo ambalo litakusaidia kuweza kufika mbali. Kwa nini tunapaswa kuwa na mradi nyumbani na kwa nini tunapaswa kuanza leo? Okay, siku zote kuna sababu ambayo inakudrive, inakusukuma uweze kufanya kitu fulani, na tofauti kati ya mtu mmoja na mtu mwingine haipo kwenye zile kazi ambazo wanafanya, haipo kwenye mradi wa kuku, haipo kwenye mradi wa bustani. Issue ni kwamba nini ambacho kinakupelekea wewe leo ufikirie au uingie kwenye bustani. Ile sababu ndio itapelekea wewe uamue kuwa serious kiasi gani. Kama ambavyo nimesema mara kadhaa kwamba kuna mtu leo anakuambia na vikuku vyangu hapo nyuma, he? Na vikuku vyangu hapo nyuma na kibustani changu. Maneno yako yanaonesha jinsi ambavyo unathamini kitu ambacho kiko mbele yako. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Mambo yote ambayo ni ya mafanikio huwa yanaheshimika pale ambapo yamekuwa yako tayari. Yaani unashangaa, unasikia hii ni kampuni bwana inazalisha vifaranga. Ile kampuni ilianzia sebuleni, ile kampuni ilianzia chumbani, ile kampuni ilianzia kwenye baraza. Sasa kwa nini imefika pale ilipofika? Ilifika pale kwa sababu walipaona kabla hapajafika. Sasa unaposema vikuku vyangu hivi, kibustani changu hiki, manake nafasi ya wewe kufanya vizuri ni ndogo sana. Sasa okay, hiyo sio shida, lakini shida inakuja kwamba kwa nini unapaswa kuwa na mradi nyumbani? Hizi ni sababu ambazo mimi ndo zinanifanya leo niendelee kuwa na wewe, zinanifanya niamke niendelee kuongea na wewe, zinanifanya kila siku niwaze kwamba hivi kwa nini nimeanzisha hii safari? Kwa nini nisingeweza kufanya kitu kingine? Sasa na wewe unataka uweze kujiuliza hili swali kwamba kwa nini leo unafanya hiki unachofanya, au kwa nini unategemea kufanya? Ndio maana kwenye maamuzi kunahitaji umakini sana. Nikuja kugundua kuna kitu kimoja kwenye maisha, kuna watu wa aina mbili. Kuna mtu aina ya kwanza, kuna mtu anataka unachofanya, yaani anataka kile unachofanya. Nimependa bustani zako zimependeza. Tunasema amekuwa motivated. Kuna tofauti kati ya mtu ambaye yuko motivated na kuna tofauti kati ya mtu ambaye amekuwa inspired. Hapo sasa rafiki yangu, inabidi tutumie kila kinachowezekana ili mradi tuelewane, au sio? Lakini usijali. Amekuwa motivated, yani ameona kitu ameshtuka. Ulishawahi kwenda mahali ukaona mtu anafuga kuku ukasema, I say, na mimi lazima nifuge. Ukiona kitu ukavutiwa nacho, sio ukafuge. Unatakiwa ujiulize kwamba kwa nini nataka kufanya hichi kitu. Ile sababu ndio inapelekea wewe leo uweze kujoin kwenye kile kitu. Kwa niligundua kwamba kuna watu aina mbili. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye anataka kufanya kwa sababu ameona. Lakini mtu wa pili ni yule ambaye ameamini kwamba kile ndio kitu ambacho anaweza kafanya na kikamfikisha mahali fulani. Ameamini. Kuna tofauti kati ya mtu anayetaka kufanya na mtu aliyeamini kile kitu. Hawa ni watu wawili tofauti kabisa. Leo nataka nikwambie kitu kimoja. Kama utaamini vizuri kwenye kitu ambacho kiko mkononi mwako, kinakufikisha mbali. Ukaamini kwamba kupitia project ambayo unaenda kuifanya nyumbani, huu mradi ambao unakwenda kufanya nyumbani ndio safari ya kampuni yangu ya miaka 10 ijayo, safari ya kampuni yangu ya miaka 5 ijayo. Nataka nikwambie miaka 5 ijayo, yani tutakuwa tunazungumzia story ya mtu ambaye anaitwa CEO. Tunazungumzia mtu ambaye anaitwa mkurugenzi kwenye kampuni yake, kwenye biashara yake mwenyewe. Lakini huwezi kuamini ile project imeanzia nyumbani. Sasa kama nilivyosema mwanzoni kwamba kwa nini unatakiwa kuwa na mradi nyumbani? Kwa nini nazungumzia kwa nini? Unajua hata nikikufundisha ukitaka kufuga kuku wengi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kuku wengi ili ufikie wapi? Unajua bustani, ukitaka kuwa na bustani nzuri zingatia hiki na hiki. Ili ufike wapi? Ili uwe nini? Ndio yale ambayo umefundishwa leo, umejifunza leo, kesho ufanyi kazi, Siku zinaenda, hakuna cha maana unafanya, hakuna. Shida inakuwa ni sababu kwa nini unataka kufanya. Sasa kuna swali ambalo kila siku watu wengi wanajiuliza. Mtu anataka apate mayai, anataka apate mboga, apate pesa. Hayo ni matokeo. Hayo ni matokeo. Lakini unapojua sababu ndio kisababishi, na sababu ndio mtaji. Sababu ndio mtaji, na sababu inakupa kitu kinaitwa shauku. Sababu inakupatia nguvu ya ndani. Ndio maana wanasema hivi, siku utajua kwamba unaenda kufanikiwa, kuna dalili utaziona. Wala huhitaji kuambiwa na mtu kwamba wewe utafanikiwa. Haya mambo ya nje sijui, huyu jamaa anavyomuona huyu atafanikiwa. Useme usiseme, lakini mtu anajua. Unajua unajuaje? Iko hivi. Siku shauku ya kufanikiwa ikiwa juu kuliko hofu ya kushindwa, ndio siku unaanza kujua kabisa hapa natoboa. Kwa sababu kwenye maisha kuna nguvu mbili. Kuna kitu kinaitwa belief. Belief, kuna kitu kinaitwa faith ambayo ni imani, na kuna belief ambayo inaitwa doubt au inaitwa fear. Zote ni belief. Sasa belief ambayo ni faith, ile ni positive. Ile inajengwa na shauku ya ndani. Unasema umejiconvince mwenyewe kutoka ndani. Sio Ahazi ameongea ndio ukashawishika. No. Yaani wewe mwenyewe umekaa chini ukajishawishi mwenyewe ukasema no. This is a project. Hii ndio kazi ambayo itanitoa. Hii ndio kazi ambayo itanitangazia, itanipa heshima. Yaani siku ikifika hiyo, hautaona kikwazo, utaona mipenyo tu. Jamani, mnanielewa? Lakini nione comment zenu kama mnanielewa, kwa sababu mtandao ulikuwa unasumbua, tuone kama mmenipata. Sasa tunapozungumzia miradi ya nyumbani, sio tu miradi. Tunazungumzia mradi kama jukwaa la malezi. Tunazungumzia jukwaa la kutengeneza ndoto. Tunazungumzia jukwaa la maadili. Tunazungumzia jukwaa la future. Ndio maana tunafanya project nyumbani. Kwa nini nazungumzia kama jukwaa la malezi? Siku moja nilikuwa naongea na mama mmoja, akawa anasema kwamba nimefurahia programu yako kwa sababu itapelekea hawa watoto wangu ambao wamemaliza degree wako nyumbani wanalala, wanaamka wanaangalia TV, wanarudi kulala, wanaangalia TV. Kwa nadhani hawatakubali kwamba kuku nje wanalalamika njaa, bustani hazijamwagiliwa, basi hata kwa kuona aibu wataenda kuwahudumia. Kwanza niliumia sana, nikasema da, hii shughuli hii. Lakini baadaye nikamwambia yes, uko sahihi kabisa. Sasa kama hiyo ndio itakuwa sababu ya kufanya wewe uingie kwenye program zetu, nataka nikwambie miezi mitatu, miaka mitatu ijayo unaenda kuwa mtu wa tofauti. Anataka atumie jukwaa kama jukwaa la kuwalea watoto wake, kama jukwaa la kuwasaidia watoto wake. Hicho ndio kitu ambacho nataka uweze kuelewa katika ufahamu wako. Sasa nini sababu ya msingi ya kuwa na mradi leo? Nini sababu ya msingi ya kuwa na mradi nyumbani? Sababu ya msingi ni nini? Okay, tunafahamu kwamba kila mmoja anataka matokeo. Anataka apate nyama, kuku atataga mayai, atauza, atapata faida, lakini pia kuna ile tunasema kwamba atapata chakula salama pale nyumbani. Sawa kabisa, lakini hayo ni matokeo. Ni matokeo ambayo yanasababishwa na wewe. Yanasababishwa kama utaelewa kwa nini, kwa nini, kwa nini. Na lazima uelewe kitu kimoja. Lazima uelewe kitu kimoja. Tunasema hivi, ukigundua why, ukigundua your big why, ukigundua sababu yako kubwa, ukigundua kinachokusukuma, ukigundua kwa nini umeamua kufanya, matokeo yanatokea yenyewe. Tunasema results come naturally. Matokeo yanakuja yenyewe. Hakuna kitu chepesi kama matokeo. Lakini matokeo yanakuja pale ambapo unakaa kwenye majukumu yako. Sasa kuna kauzito fulani kutoka kwenye kuingia kwenye majukumu. Yaani sikiliza, kuna mtu anajua anatakiwa kufanya lakini hafanyi. Kuna mtu anajua kabisa mimi nikifanya nitapata, hafanyi. Kuna kitu ambacho nilijifunza nilipokuwa nimeenda nje siku moja. Moja kati ya kitu ambacho wenzetu waliotutangulia wamefanikiwa sana. Ngoja nikupe kidogo hii kacha itakusaidia.
Mtoto apelekwi shule. Kuna shule zao fulani kabla ya kwenda shule rasmi, ni shule kwa ajili ya kuidentify uwezo wa mtu, kwa ajili ya kugundua sababu ya mtu kwa nini afanye kitu ambacho atakufanya. Mtoto akifika miaka 7, mzazi na mwalimu wameshagundua yule mtoto anataka nini. Wakishagundua, mtoto na mwalimu shuleni na mzazi nyumbani anamtengenezea mazingira yule mtoto aweze kukua katika kile kitu ambacho amekigundua. Kwa nini tunafeli kwenye maisha? Tunachelewa kujigundua, tunachelewa kujitambua. Hiyo ndio shida. Sasa ukiweza kujigundua mapema, hasa moja kati ya statement pia ambayo nilikuwa nayo kule inasema hivi, walisema hivi, watu wote wenye mafanikio makubwa na ya kudumu walikuwa na sifa mbili. Sifa ya kwanza, walikuja na majibu kupitia vitu ambavyo wanavipenda. Ni kama hivi leo wewe, dalili ya kitu ambacho unakipenda inatoka kwenye kitu unachokichukia. Yaani kwa lugha nyepesi, dalili ya wito wako, ukitaka kujua calling yako, yaani ukitaka kujua kwamba wewe umezaliwa kufanya nini, kuna vitu ambavyo unavichukia, lakini watu wengine wanaona vya kawaida. Turudi kwenye, kwa mfano, yaani unachukia kula mboga mbovu, yaani unakula, yaani mboga tu, kuna mtu ana kinyaa, yaani mboga ambayo hajajua ilivyoandaliwa hali ile, ndio calling yako, yaani hiyo ndio kazi yako ile, yaani hiyo ndio biashara yako kwa lugha nyepesi. Sasa wewe unahitaji kuleta solution, unahitaji kuleta majibu ya ile changamoto. Sasa kitu cha kwanza akasema kwamba wao watu waliofanikiwa ni watu ambao wamekuja na majibu ya tatizo fulani. Cha pili, wamekuja na majibu ya tatizo fulani kupitia vitu ambavyo aidha wanavipenda au wanavichukia. Kwa nini vipo kama vilivyo, vinapaswa kuwa tofauti. Nikasema nilipotoka Marekani, niliporudi nikawa nimechagua kwenda kusoma mechanical engineering. Ay, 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 ay. Ambapo kwa siipendi. Rafiki yangu, ikabaki kuwa story. Mimi nachukia na ninaumia nikisikia mtu amesema hawezi. Nikisikia mtu amesema ameshindwa. Yaani nitakuuliza unasemaje? Imeshindikanaje? Ndio maana unaona kila siku napenda kuongea ongea. Ya tunaweza kuongea mpaka asubuhi. Kwa sababu ndio sehemu yangu na na enjoy. Sasa angalia kitu kinakuja kutokea. Wenzetu baada ya kuwa wamejiidentify, wamejigundua. Wamegundua vipawa, uwezo wa watoto, ndio wanaopeleka shule. Ndio alionikuta hata mimi sasa. Sasa baada ya kuwa nimeshajua kitu changu, sasa hivi ndio narudi shule. Yaani sasa hivi ndio narudi shule. Mtakuja kuona siku moja nikivalishwa joho. Sasa maana yake ninachosema ni nini? Ukigundua sababu inakufanya upende unachofanya. Ukigundua sababu itakufanya upende unachofanya. Ngoja niwaambieni kitu. Kwani unafikiri kufuga kuku kwamba kuku wako watakuwa wanaenda tu, hawaugui, hawafi? Hakuna, wale si viumbe hai. Unaweza ukafanya kila kitu afu kaamka asubuhi ukakuta kuku hawaeleweki. Yaani banda zima wanasinzia. Sasa ndio pale ambapo kama umeshawishiwa, yaani umeshawishiwa nje, haujajishawishi mwenyewe kutoka ndani, haujaamini mwenyewe kutoka ndani. Unajua nini kinatokea? Unasikia, unaona mambo haya ya mtandaoni haya, Ahazi kila siku anatuambia wanalipa. Sijawahi kukuambia hiyo. Wanalipa kuku, sijui tutapata hela. Sijawahi kukuambia hivyo. Sijawahi kufanya hiyo biashara hata siku moja. Mimi sijawahi kupiga debe. Kuku wanalipa, tutapata hela. Nakwambia kabisa kwamba kama utazingatia hiki utapata hiki. Sasa leo ndio nakwambia kitu kimoja ambacho ndio kikubwa kuliko vitu vyote. Ili ufanikiwe, unatakiwa ufanye kitu ambacho umekiamini. Sasa ukikiamini utakipenda. Ukikipenda kitakusaidia kwenye wakati wa changamoto. Tunapoanza kuachana kwenye maisha, sio nini tunajua kwenye akili zetu, ni nini tunaamini katika kile tunachofanya.
Hapo ndio tunapoanza kuachana. Vijana wote wamemaliza degree ya kitu fulani, wamefanya biashara kitu fulani, wamefundishwa na mwalimu mmoja, wameingia kwenye kozi na mwalimu mmoja. Baada ya miaka mitatu wanatofautiana kwenye mafanikio. Sababu sio wanachojua, sababu ni nguvu inayowasukuma kufanyia kazi wanachokijua. Hiyo ndio sababu. Sasa leo ndio nakuonyesha kwamba kwa nini unapaswa kufanya kuwa na project nyumbani. Sio ni kuaminishe, nataka wewe mwenyewe ujiconvince, yani ujione kwamba na sababu ya kufanya hichi kitu. Yaani wewe mwenyewe ukijiona na sababu ya kufanya, mambo mengine yatakuwa rahisi. Tunasema when you discover the big why, the how and what is easy, is cheap. Ukishagundua sababu yako kubwa, jinsi ya kufanya na nini cha kufanya ni rahisi sana. Mimi nakumbuka mentor wangu wa confidence alikuwa anatufundisha kitu kimoja ambacho kipindi cha nyuma nilikuwa sielewi, lakini siku ambazo zimezidi kwenda nikawa najua huyu jamaa alinifundisha kitu kikubwa sana. Alikuwa anasema hivi, chochote utakachokipenda utakipa muda, na chochote ukikipa muda utakijua tu, hata iwaje. Alikuwa anapenda sana kurudia maneno. Alikuwa anasema huyu jamaa anaongea nini? We! Chochote utakachokipenda utakipa muda. Ukisema leo kwa mfano sina pesa, muongo. Aliyekwambia nani kuna mtu ana pesa? Ukisema sina muda, sio kweli. Una muda lakini umeupeleka kwenye vitu vingine. Vile vitu ulivyovipeleka tunaita vipaumbele. Vile vipaumbele ndio vitu unavyovipenda. Pesa haitoshi, lakini pesa inatosha na inafaa kwenye vitu ambavyo umevipa kipaumbele. Sasa chochote utakachokipenda utakipa muda, na muda ndio fumbo la kila kitu unachokitaka. Ukitoa muda utajifunza, ukitoa muda utavumilia, ukitoa muda utafanya. Tunasema time will tell. Muda utaongea. Haijalishi itachukua miaka mingapi, lakini muda hujawahi kudanganya. Sasa fanya kitu ambacho umekiamini, utakipenda. Ukikipenda mambo kila kitu yametokea. Tunaposema sababu, manake kusudi, imani na vitu kama hivyo. Okay, sasa tuangalie sababu ambazo kwa nini uwe na mradi, kwa nini sisi tunafanya ambacho tunakifanya, kwa nini kila siku unatuona sisi kuna vitu ambavyo sisi tunaviamini. Namba moja, tunaamini familia au nyumba inapaswa kuwa mahali pa uhuru, sio msongo wa maisha. Sisi tunaamini kitu kimoja, nyumba inapaswa kuwa mahali pa uhuru. Nyumba inapaswa kuwa mahali penye faraja, sio mahali penye msongo. Wewe kijana wako amemaliza chuo, hatakiwi kurudi nyumbani akawa analala. Anatakiwa, unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Mungu hakupatii kazi kama huna kazi. Mungu hakupatii kazi kwa sababu umetuma maombi ukaja kulala, hupati kazi hata siku moja. Na Mungu huwa haajiri watu wenye sifa ya kufanya kazi. Mungu anaajiri watu ambao wako tayari kufanya kazi. Kuna tofauti kati ya kuwa na sifa za kazi na kuwa tayari kufanya kazi. Mungu hampi kazi mtu mwenye sifa ya kazi. Mungu anampa kazi mtu aliye tayari kufanya kazi. Sasa iko hivi, unapokuwa unashughulika, yaani ukiamka asubuhi uko busy, uko busy, uko busy, unaamka asubuhi unamwagilia bustani yako, unaenda kwenye kuku, unaenda kwenye kuku. Mungu anafanya kitu kimoja, anasema yes, huyu yuko serious. Umeonyesha imani, umeonyesha kitu ambacho unafanya. Kinachotokea, Mungu anakutengenezea mazingira ya kutanua ile kazi kulingana na maono ulionayo, au anatengeneza mazingira ya kukupa kazi nyingine kwa sababu umeonyesha kazi. Hiyo ndio pointi ya msingi. Sasa tunapaswa kuwa na miradi nyumbani, kwa sababu miradi inapaswa kuwa mahali pa uhuru, sio mahali pa msongo wa maisha. Sasa hivi ukiangalia, mtu anatembea anaongea mwenyewe mtaani. Yaani mtu anaongea ongea mwenyewe. Maisha yameshavaa bukta. Haelewi anakoenda, haelewi anachofanya. Leo kukiwa kuna project nyumbani, kukiwa kuna mradi nyumbani, ukiamka uko busy, siku imeisha, uko busy, siku imeisha, mwezi umekamilika, unaona kabisa kuna kitu. Na siku zinavyoenda vitu vinatokea. Ukianza na kuku wako 10, hawataishia 10 baada ya miezi mitatu. Ukianza na makopo yako matatu ya bustani, hayataishia makopo matatu ya bustani baada ya miezi mitatu.
Utamtembelea jirani, utaona ameotesha nini? Ameotesha labda tuseme baby spinach. Utaenda kwa rafiki yako, utaona na kitu ambacho wewe unafanya. Mungu atakuonyesha, atakwambia sikiliza, omba hichi kitu. Ukiomba utakwenda kupandikiza. Ukienda utaenda kupandikiza. Baada ya muda, baada ya miezi mitatu, baada ya miezi sita, una kitu ambalo hujaamini kama lingetokea. Rafiki yangu iko hivi. Kitendo cha kukosa kitu cha kufanya ukawa busy. Nataka nikwambie kitu kimoja. Utakuwa na msongo. Kwa nini wastaafu wengi wanakufa mapema? Wanakufa mapema kwa sababu alizoea kuamka asubuhi, anaenda kazini, anarudi. Kuna kaheshima anapata. Sio kama unielewa. Hey! Sasa amerudi nyumbani, hakuna cha maana anafanya. Yupo yupo tu. Na ameshaambiwa eti amestaafu. Alikwambia nani kuna kustaafu? Ukishajikubali kwamba umestaafu, nataka nikwambie hautachukua raundi. Mimi sio nabii wala mimi sio mchungaji. Sio prophet, sio nini prophet. Wanasema kuna kitu kinaitwa nini kile kitaalamu? Yaani kumbuka nakwambia. Kitendo cha kukosa cha kufanya, kukosa kuwa busy, inakufanya utengeneze stress. Zile stress zinakufanya limwili linabaki hovyo. Haya, mapigo ya moyo yanaanza kupungua. Speed. Yaani vitu vinaanza kuyumba. Kila kitu kinaanza kuharibika. Kila kitu kinaanza kuharibika kwa sababu mwili haufanyi kazi. Mwisho wa siku kinachokuja kutokea ni mambo ya ajabu. Mama wewe ambaye uko nyumbani unasema kwamba mimi sina kazi, mimi ni mama wa nyumbani. Aliyekuambia nani wewe ni mama wa nyumbani? Wewe sio mama wa nyumbani. Wewe kuna kitu inabidi ufanye, ndio maana uko nyumbani. Anzisha mradi, anzisha project. Kupitia ule mradi wako ambao umeuanzisha, familia yako itaona, itajifunza. Rafiki yangu, sababu ya pili, tunaamini mtu wa kawaida anaweza kujenga uchumi wake bila kusubiri support ya mtu mwingine yoyote. Sisi tunaamini kwamba unatakiwa kuwa na mradi nyumbani. Unahitaji kuwa na mradi nyumbani kwa sababu mtu wa kawaida anaweza kujenga uchumi. Wewe ambaye unajiona wewe ni mtu wa kawaida, unajiona wewe sio mtu mkubwa, haujaenda sijui shule sana, au umekaa tu nyumbani na nini, vyovyote vitakavyokuwa. Nataka nikwambie kitu kimoja, unaweza ukajenga uchumi bila kumtegemea mtu. Kuna kitu ambacho wewe hujui. Kuna kitabu niliwahi kuandika kipindi cha nyuma wakati nauzaga vitabu. Mimi nimeandika vitabu 38 vya kuhusu mafanikio, maisha na biashara. Lakini niliacha kuvipromote na huwa siuzi tena, vipogo tu. Labda mpaka baadaye huko siku za baadaye. Kuna kitabu nimeandika kinaitwa Nguvu ya Kwanza. Iko hivi. Mtu asiye na msaada huwa hapati msaada. Naomba nitumie hizo lugha labda ili unielewe. Yaani anayesaidiwa ni mwenye msaada. Kuna kauli moja inasema mwenye nacho huongezewa, asiye nacho hata kile alicho nacho hunyang'anywa. Ukibweteka hakuna atakaye kusaidia hata siku moja. Unapojiita wewe ni mtu wa kawaida, unasubiri watu waje kusupport, sijui ni serikali, sijui ni rafiki yako, sijui ni ndugu yako, hakuna atakaye kuja kukusaidia. Utakaa hapo na hakuna cha maana kitatokea. Mbona hata mtu wako wa karibu hawezi kukusaidia? Hakuna mtu huwa anasaidiwa kama hajaonesha chochote. Mungu mwenyewe anakuambia asiyefanya kazi asile, asiyetaka kufanya kazi asile. Subiria, haisemi asiyefanya kazi, inasema asiyetaka kufanya kazi. Yaani yule mtu mwenye uwezo wa kufanya kazi na hataki kufanya kazi asile. Sasa kuchukua udongo, kujaza kwenye kopo, kwenda dukani kununua mchicha au girigirani, ukaja ukamwaga kwenye hilo kopo, hiyo ni kazi. Kwamba itaota au haioti, hilo ni jambo lingine, lakini umeshafanya kazi. Sasa wewe una bando, unaweza kuingia kwenye masomo ya Ahazi, si ndio? Maanake wewe una nafasi ya kufanya kitu. Sasa unatakiwa uoneshe nia. Yaani tunasema hivi, asiyeonesha nia hawezi kusaidika. Mbona kila biashara au kila shughuli ambayo inafanyika leo lazima mtu atangaze nia? Huwezi kuwa rais umekaa nyumbani kwenu unasema mimi naweza, mimi watanifuata tu, mimi nitakuja kuwa rais wa hii nchi. Unachekesha kweli. Lazima uingie kwenye process. Ombaomba mwenyewe hakai nyumbani, anatafuta atasema mnichukue mnipeleke njia hapa.
Jamani, hivi masomo ya Ahazi mnaelewa kweli? Hebu andika hapo nione kama hata mnaelewa. Ombaomba mwenyewe akae nyumbani. Anatoka pale anaenda barabarani. Hata kama hawezi kutembea, wanasema, anasema jamani mnibebe. Nyinyi mnibebe mgongoni, mnifanye, mnipeleke pale, nitapigwa na jua wewe, lakini najua nitatoka na kitu. Unajua kabisa unataka kusafiri, hauna usafiri. Anza kwa miguu. Tunaamini mtu wa kawaida anaweza kujenga uchumi wake bila kusubiri support. Alafu ngoja nikwambie siri nyingine. Hakuna kitu chenye heshima kama watu wakikusupport kwa kutaka wenyewe. Ina raha rafiki yangu. Ai, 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 ai. Hakuna kitu kibaya, hakuna aibu ukaenda kwa mtu kuomba msaada na akakushushua. Inauma sana. Inauma sana. Ai, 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 ai. Yaani unaenda kwa mtu, umesemaje? Nini? Wewe wakuweza wewe. Hebu ongea kitu kingine. Wewe hamna kitu. Inauma sana. Hakuna kitu kizuri kama umeanzisha kitu chako. Ulivyoanzisha unasikia mtu anakuambia, da, I say, vipi tunaweza tukaungana? Nzuri sana hiyo. Wewe vipi tunaweza tukaungana? Wewe. Unaambia, anyway. Ni wewe tu. Kwa mfano, unaweza kuona mtu wako hapo nyumbani, hataki bustani, hataki kuku. Anaona mazingira yangu sitaki yachafuliwe. Ukaanzisha tu kidogo, unasikia anakuambiaje? Sasa si vitu vimeanza kuchanua? Yaani hakuna mtu hataki matokeo duniani. Yaani ngoja nikwambie tu siri moja. Hakuna mtu hataki matokeo. Kila mtu anayemwona duniani anataka matokeo. Sasa vitu vimeanza kutokea. Vikianza kutokea unasikia, sasa si ungevuta vuta hivi? Mbona umebanabana sana? Mimi nakumbuka wakati nimepata idea ya kuanzisha bustani kwenye mifuko. Kwa bosi wangu, mke wake, yani mama wa bosi, alikuwa analima mchicha chini. Sasa mimi nikaanzisha gunia langu pembeni. Nilipoanzisha akasema, baada ya muda sasa gunia langu linakuwa, mboga zinaota pembeni na yeye mboga zake zinaendelea. Siku moja akaniambia, sasa Ahazi, si uone tuna hizi mchicha mchicha. Tuweke kote huku tuweke. Sasa sio tena uweka, tuweke. Ukishaona imefika pointi, mtu wako wa karibu anakuambia, sasa si tuvute mpaka huku. Hajasema vuta, si tuvute vute mpaka huku. Ujue imeingia hiyo. Na kwenye maisha kuna ups and down, lazima uelewe. Safari mafanikio haijanyoka. Kuna kupanda na kushuka. Mtu aliyekuja mwenyewe, mkishuka utamwambia kwa nilikuita. Rafiki yangu, si ulijoin team? Wewe kwa sababu ulijoin team, hizi ndio changamoto. Sasa tuunganishe akili, tunatatuaje hapo? Kama wewe ndio ulimuomba, ulimwambia nisaidie, unajua kinachotokea? Nilishakwambia wewe akili hamna. Hakuna kabisa. Nilijua tutaangukia pua. Angalia sasa. Mimi nilijua ufiki popote. Yote hayo ya nini? Sisi tunaamini kwamba mtu yeyote wa kawaida anaweza kujenga uchumi bila kumtegemea mtu. Ataanza mwenyewe, atafanya kile ambacho kiko ndani ya uwezo wake. Hana pesa sijui mamilioni, hana sijui 500,000, hana sijui laki ngapi. Ataanza na shilingi 2,000 yake. Ataanza na hakuna pesa, ataenda atanunua mbegu, ataweka kwenye udongo wake, kwenye kopo, ataanzisha kuku wake watatu wanne. Kikubwa huyu mtu awe na vision, awe na maono, awe na ndoto, apende kujifunza, lazima huyu mtu atafanikiwa. Namba tatu, tunaamini chakula salama kisicho na sumu na safi ni haki ya kila mtu. Chakula salama sio anasa. Tunaamini kwamba chakula salama kisicho na sumu, chakula safi ni haki ya kila mtu. Haki ya kila mtu. Unajua, hata ukiingia sokoni sasa hivi kutafuta organic food, vinauzwa gari. Vyakula ambavyo ni vya asili vinauzwa gari. Maduka na masoko ambayo yanauza mboga ambayo ni fresh, mboga ambayo haina sumu, haziuzi shilingi 500 kama hizi ambazo zinauzwa sokoni. Zinauzwa bei ghali. Sasa badala ya kwenda kununua bei ghali, kwa nini usitengeneze mwenyewe? Na kwa point iliyopita kwamba kama wewe utapata chakula salama, Utapata chakula ambacho ni free kutoka kwenye makemikali. Maanake kwa nafasi ile ulionayo una uwezo wa kuuza. Nafasi ile ulionayo una uwezo wa kuwapatia watu wengine. Ngoja nikupe siri moja. Siku zote kwenye mafanikio, ukitaka kufanikiwa, jitofautishe. Usifanye vitu ambavyo kila mtu anafanya. Fanya kitu ambacho ni tofauti. Huhitaji kuwa na wateja 200 uweze kufanikiwa. Unahitaji kuwa na wateja 10 tu. Unahitaji kuwa na wateja 20 tu. Wateja ambao tunaita premium. Toka nimegundua hiyo siri, huwa sihangaiki na kila mtu. Mimi huwa sihangaiki na mtu anayetaka vitu vyangu. Ninahangaika na mtu ambaye anaamini kama mimi ninavyoamini. Mimi ninaamini chakula salama, naye anaamini chakula salama. Twende kazi, tushirikiane. Mimi naamini kwamba tunaweza kutengeneza project nyumbani, naye anaamini kwamba tunaweza kutengeneza project nyumbani. Twende tuungane. Kama haamini, mimi siwezi kufanya naye kazi, kwa sababu ukitaka kufanya kazi na mtu mkafanikiwa, fanya kazi na mtu anayeamini kitu chako. Usimuuzie mtu yoyote mboga zako ambazo umeziandaa vizuri. Muuzie mtu anayejali ubora, anayejali thamani ya kitu ulichokitengeneza. Na wapo, sio kwamba hawapo, japo ni wachache, lakini wanatulipa vizuri. Very simple. Japo ni wachache, lakini wanatulipa pesa nzuri. Kitu kingine ni hivi. Safi sana, huyo ametoa ushuhuda mzuri sana. Anasema nakubali kaka, mimi nikianza na kuku kwa wiki, leo hii nina kuku 500. Sasa sentensi yako haijakaa vizuri sana. Hebu irudie sana nielewe vizuri. Ni kama ulisema ulianza na wachache, leo na 500, au sijaelewa vitu tunachozungumzia. Jamani, ninachozungumzia ni kwamba huhitaji kuwa na wateja wengi. Unahitaji kuwa na wateja wachache. Umeelewa ndugu yangu? Unahitaji kuwa na wateja wachache ambao wanakulipa pesa vizuri. Umeamua kuingia kwenye mradi wa kuku. Baada ya kuzalisha mayai ambayo utauzia wachoma chipsi, ambao wao wanaangalia mayai ya bei ndogo, ingia kwenye mradi wa kuku, anzisha bustani. Ile mboga ambayo umevuna ambayo haifai kula, wapatie kuku. Ukiwapatia kuku watazalisha mayai ya kini cha njano. Ukishazalisha mayai ya kini cha njano, watu ambao wanajielewa, wanaotaka familia zao wakiamka asubuhi wale mayai yenye ladha, yenye harufu, yenye kini cha njano, hawatakuta dukani. Dukani mayai yote ni mabovu, mayai yote lakini cheupe. Tafuta hao wateja. Toa hata miezi yako miwili kuwatafuta hao wateja. Pita kwenye maofisi. Ongea na watu wa maofisini. Jamani, mimi nawasaidia kupata mayai bora ambayo yana quality. Tembea na mayai 4 5, waambie haya ndio sample ya mayai yangu. Pasueni, angalieni. Tafuta tray zako 2 3, waambie anzeni na hizi hapa. Mkiona kuna shida yote mnitafute. Siku zote msikilize yule mteja. Muulize umeridhika? Vipi, kuna kitu cha kuongeza? Kuna kitu cha kupunguza? Ukifanya hivyo nini kinatokea? Baada ya muda ofisi zinakuwa ni wateja wako. Yule mtu anakuwa mteja wako wa kudumu kwa sababu gani? Hata akiangalia sehemu nyingine ya kununua zile bidhaa ambazo unauza, haoni. Hiyo ndio siri ya mtu anayejitafuta kufanikiwa. Yaani hiyo ndio siri mtu anayejitafuta kufanikiwa. Unaingia kwenye bustani, huwezi kulima mabustani ya ajabu ajabu kama ile ambayo wanalima kwenye mtoni. Wanapiga madawa asubuhi, jioni wanauza. No. Hapana. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumzia ni kwamba nazungumzia kitu ambacho ndicho tunachotakiwa kwenda kukifanya. Na nne, tunaamini miradi inayojengwa nyumbani hujenga pia tabia, mshikamano na misingi ya vizazi bora. Nafikiri nimeelezea sana kuhusu mambo ya kifamilia. Okay. Hiyo sisi tumesema ndio imani yetu na hiyo ndio sababu yetu na kwa nini tunaendelea kuona familia zikijenga uhuru kwa chakula, kipato na afya kuanzia pale zilipo. Yaani sisi ndoto yetu, sisi malengo yetu, na ndicho ambacho nataka nikuambukize wewe sasa hivi. Tunatamani kuona kwamba mradi wa nyumbani unakuwa ndio chanzo kikuu cha chakula salama, chanzo kikuu cha kipato, chanzo cha kipato. Unajua, ngoja nikwambie siri, ni vitu ambavyo tayari vimeanza kusemwa na hata kama wewe hujavisikia, lakini dalili zinaonekana. Tunakuelekea biashara ambazo za kutoka nyumbani kwenda kutafuta biashara mtaani zinakufa. Yaani hiyo ndio ukweli. Biashara nyingi sasa hivi zinafanyika nyumbani. Sasa sikiliza, hata kama una mradi wako, una biashara yako ambayo unaifanya sijui wapi wapi wapi, anza kufikiri kuwa na project ya nyumbani. Anza kufikiria kuwa na mradi wa nyumbani. Yaani huo ndio ushauri. Anza kufikiri kuwa na mradi wa nyumbani. Utasaidia watoto wako, utasaidia kila kitu, lakini nataka nikwambie kwamba dunia inageuka. Dunia inageuka. Sasa Sasa inawezekanaje hayo yaweze kutokea? Haiwezi kutokea overnight. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Haiwezi kutokea kwa kushuka kutoka mbinguni. Huwezi tu kaamka ukakuta bustani imeshakuwa hapo nje. Hapana. Banda tayari imeshakuwepo. No. Kuna mchakato ambao lazima tuupitie. Lazima tuchukue hatua. Hebu tuone hatua gani ambazo tunaweza kuzichukua na zikasaidia. Namba moja. Ukweli ni kwamba huhitaji eneo kubwa, ekari nzima kuanza. Kuna wale ambao wanasikia nikihamia kwangu nitaanzisha mradi. Huhitaji kuhamia kwako. Huhitaji kusubiri kuhamia kwako, huhitaji kusubiri kuwa na ekari. No. Eneo dogo ulilonalo unaweza kuanza. Uchochoro ulionao unaweza kuanza. Mbele ya nyumba, nyuma ya nyumba, kwenye korido, unaweza kuanza kwenye mifuko, unaweza kuanza kwenye makopo. Kwa mfano sisi kuna banda ambalo nimekuwa naonyesha mara nyingi nikiwa nawatengenezea somo. Banda letu liko kwenye hatua 3 kwa hatua 2. 3 kwa 2. Linaingia kuku 104. Imagine. 3 kwa 2 linaingia kuku 104. Sasa utaniambia kwamba kama kweli umedhamiria, sababu yako ni ya msingi. Kumbuka nishamalizana na sababu, sasa tunaenda kuangalia kitu gani unaweza kufanya. Huwezi kukosa eneo la 3 kwa 2. Sisi tuna bustani ambayo inaitwa back garden. Eneo la hatua moja kwa hatua moja linatosha mashina 160. Tena leo nilikuwa naongea na mwanafunzi wangu mmoja, of course ameingia hata kwenye program zetu za kulipia. Anaitwa nani? Sijui ni Miriam, sijui. Anaitwa, ngoja niangalie. Yes, anaitwa Halima. Halima yeye nyumba yake haina uzio. Lakini akasema, mwalimu, nimeona project yako kwamba hahitaji, of course nataka kuweka uzio alafu nitaingia. Nikamwambia no. Hauhitaji kuwa na uzio. Kwa sababu utashindwa kuzuia bagi la mashina 160 lenye ambayo linakaa hatua moja kwa hatua moja. Akasema wewe, mbona inawezekana? Akasema ndio, unaweza ukatafuta neti, ukatafuta sijui matambara, ukazuia na maisha yakaendelea. Sasa huwezi kuniambia unahitaji hekari. Okay, unataka kufanya labda tuseme hata basi pakubwa kubwa kidogo. Huhitaji hekari. Wala huhitaji hekari. Kwa tunachozungumzia ni kwamba ukweli ni kwamba huhitaji hekari kuanza. Huhitaji kuhamia kwako uanze. Huyo mwenye nyumba ambaye umepangisha kwake, wewe fanya kitu kizuri. Umeotesha mboga kwenye makopo, yapangilie, tengeneza stendi, sio umetapakaza lingine umeweka kule, lingine kule, lingine No. Tengeneza makopo kama maua. Tengeneza kichanja chako pale, kidesign hapo, panga makopo yako hapo. Uone kama mwenye nyumba atasema hivi unachafua nyumba yake. Very simple. Tengeneza kitu ambacho yani kako smart. Moja kati ya kitu ambacho sisi tunaamini kwamba unaweza ukabadili nyumba yako kuwa bustani yenye faida ambayo inavutia kwa kutumia vitu ambavyo ni vyakula. Namba mbili, muunganiko wa bustani na kuku. Tunazungumzia lazima uchukue hatua, lakini uone hizi hatua zinawezekanaje. Unajua leo unaweza ukaunganisha bustani na kuku katika eneo lako la nyumbani, eneo lako dogo. Sio kuku peke yake, sio bustani peke yake. Unaweza ukaunganisha hizi project. Sisi kwetu tunaziita joint venture. Yaani ni miradi ambayo haiachani. Tunasema ni miradi ambayo iko kwenye ecosystem, inategemeana. Kivipi? Mbolea ambayo unaipata kwenye kuku unaiweka kwenye bustani. Kwenye bustani siku zote tunapokuwa tunakuza mmea huwa unapita kwenye sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tunachuma majani kama kuboresha ile shina lako liendelee kukua vizuri. Zile mboga zifai kula. Sasa zile mboga lazima utatupa. Sasa kwa nini utupe kitu ambacho kinaweza ikaliwa na kitu kingine? Una kuku wako. Una kuku wako. Sasa zile mboga, yale mabaki ya mboga yanapelekwa kwenye kuku. Angalia kinachokuja kutokea. Ukipeleka kwenye kuku, mambo mawili yatatokea. Kuku wanakupatia mayai ya kiini cha njano. Kuku akikupatia mayai ya kiini cha njano, tayari thamani ya yale mayai yameongezeka. Ukiweza kuelewa soko, ngoja nikupe siri moja. Watu wote ambao wanalipaga pesa nzuri huwa hawanunui product, wananunua sifa ya ile bidhaa.
Badala ya kuuza mayai tray shilingi 8,000 mtaani, shilingi 9,000 mtaani, utauza shilingi 12,000, utauza shilingi 15,000. Sasa swali linakuja, kwa nini mayai nimeuza shilingi 15,000 badala ya shilingi 8,000? Kuku wangu wamekula mabaki ya mboga ambazo nilitakiwa nizitupe. Aise. Haya, kuku wenyewe wamekua. Unajua leo tuliwahi kumtembelea baba mmoja ambaye mke wake alikuwa amemleta kusoma kwenye program zetu. Sasa wakati tunatembelea yule bwana anafuga sana ng'ombe. Akasema nimegundua unasubiria ng'ombe karibia mwaka mzima umuuze 600,000 mpaka 800,000. Wakati kuku ndani ya miezi mitatu unapata 20,000, 15,000. Ah, hii ndio biashara ya kufanya. Anasema hii ndio biashara ya kufanya. Yaani mzunguko wa chap chap. Ay. Ina maana nikitaka nipate 600,000 nafanyaje? Akapiga mahesabu pale tukasema, huyu bwana mbona amefikiria vitu vikubwa sana. Aise, lakini pia bustani na kupatia chakula cha familia. Umeokoa gharama za mboga. Unajua nikwambie siri, kwenye masomo ya uchumi iko hivi, kabla hujafikiria kutafuta pesa, inabidi ufikirie kupunguza pesa zinazopotea. Naomba nirudie kauli itakusaidia. Kwenye masomo ya uchumi yako hivi, kabla hujafikiri kutafuta mradi, kutafuta pesa, cha kwanza kabisa fikiri namna ya kuokoa. Fikiri namna ya kuokoa pesa ambazo zinapotea. Angalia, wewe kila siku unanunua mboga ya shilingi 3,000. Unajua kwa mwezi unapoteza shilingi ngapi? 90,000. Sasa kuna vitu vinashangaza sana. Unatoka asubuhi unaenda kazini unalipwa 150,000. Nyumbani huna kopo la mboga, hauna kuku. Sawa. Ukishalipwa ile 90,000 unakuja kutoa, ukishalipwa ile 150,000 unakuja kutoa 90,000 ya mboga. Imebaki shilingi ngapi? 60,000. Hujalipa kodi ya nyumba, hujanunua chakula, watoto wako. Kwa nini maisha sio magumu? Sasa ni kuchallenge sasa hivi. Unaponisikiza sasa hivi, anza kuwaza ni pesa ngapi ambazo ninapoteza kwenye kununua mboga. Usiwaze kwanza kutafuta tunasema nini? Nini nifanye niingize pesa? No, unakosea. Anzisha project ambayo itaokoa pesa zako pale nyumbani. Hakuna kitu kizuri duniani kama wewe ukawa ndio mteja wako wa kwanza kwenye biashara yako mwenyewe. Unaweza kuwa unahangaika na sijui nisemaje. Kuna mtu sasa hivi anahangaika, anapambana, anafanya kazi usiku na mchana. Yeah. Analipwa pesa ndogo sana. Lakini ukija kupiga mahesabu, kwa nini anafanya ile kazi? Ni hofu ya maisha. Tena bora ingekuwa hofu ya maisha ya akili, hofu ya maisha kwamba sasa mimi nitakuwa na shida tu nyumbani na nini. Tuache kuanza kuishi kwa hisia, tuanze kuishi kwa ufahamu. Piga mahesabu chini, kaa chini, chora mchoro. Tunaelekea mwaka mpya. Usiingie mwaka mpya kwa akili za kizamani. Ingia mwaka mpya kwa ufahamu. Kuna tofauti kati ya kuingia kwa uzoefu na kuingia kwa ufahamu. Kaa chini, piga hesabu. Tuanze mkakati wa kuwa na project ambazo zitaokoa gharama ambazo tunazitumia kila siku. Hicho sikuwa nimepanga kukisema, lakini nafikiri kikiongezeka pia kitakusaidia. Kwa bustani inakupa chakula cha familia. Mwisho kabisa ni kwamba bustani na kuku, sisi tunaamini kwamba tunaamini hivi, kilimo sio mateso. Naomba nirudie. Tunaamini kwamba kilimo sio mateso. Kati ya mtu ambaye nilikuwa sipendi kilimo ni mimi. Kwa nini? Wakati nimetoka chuo, nimerudi kijijini, hatukuelewana na mzee kwa sababu ya vision yangu.
Yeye alitaka mimi nibaki kuwa engineer na nitafute mambo ya kiinjinia, na mimi nataka kuingia kwenye ujasiriamali. Nafikiri unafahamu kwamba ujasiriamali unavyoanza hakuna mtu anakuunga mkono. Sasa ikatakiwa nifanye kila kazi ambayo inaweza ikaonekana. Mambo yalikuwa mawili. Kwanza, kumprove kwamba kazi yoyote inaweza kaingiza kipato. Lakini bado kwa sababu ya mateso niliyokuwa nayapitia, nakumbuka sasa nilikuwa nafanya kilimo, nalima, nililima matikiti. Sasa baba alikuwa mwalimu, sasa hivi amestaafu. Akawa amenipatia shamba ambalo alipewa na shule, liko mtoni, shamba ambalo lilikuwa halijalimwa zaidi ya miaka 4. Ina maana lile shamba lilikuwa gumu. Yaani nililima lile shamba mikono ikaharibika. Kwanza hakuamini kama ile shamba nimelima. Sasa nimerudi nyumbani, mama analia, mwanangu, tumekupeleka shule, angalia mambo unayoyafanya. Sasa mamangu mimi pia ni mkulima. Mamangu pia ni mkulima. Sasa ananionyesha yeye mikono yake. Ananiambia, mwanangu, umekuja kuungana na sisi kwenye hii kazi ya mateso kiasi hichi na tumekupeleka shule. Ahazi umeniangusha. Unajua kuna ile pain unafeel mzazi akiwa na feel. Nikasema sasa hapa nimeyakanyaga. Sio kama nitarudi kufanya kile ambacho wanataka nifanye, no. Lakini lazima nifikirie nje ya box. Mimi ni msomi. Mimi ni mtu nimeenda shule. Sikuenda shule kuhesabia madarasa, nilienda shule kuelewa. Nikasema hapana. Kuna kitu inabidi nifanye cha tofauti. Unajua kilimo kwa kawaida ni mateso. Yaani kile kilimo cha kutumia nguvu, akili umeweka pembeni, ni mateso. Ni mateso. Nikaanza kujifunza. Sasa ambacho cha kwanza kilitokea haikuwa kilimo, kwa sababu kilimo mimi nilikuwa nalima yale matikiti ili mradi nipate pesa nyingi niweze kukamilisha. Nilikuwa na program moja ya kukamilisha pale kijijini, lakini pia hiyo sitawasimulia maana yake ni ndefu sana. Hiyo story nitawasimulia siku nyingine nikifurahia zaidi zaidi ya leo. Hiyo story yangu bwana. Sasa yale matikiti nilikuwa nasema nilime nipate hela chap chap, mimi nichape zangu mwendo, lakini yale mateso yalinipelekea nikasema kwa kweli kilimo kama ndio hivi, hapana. Ndio nikaanza kujifunza, ndio kuanza kujifunza mambo ya kuku. Ndio kwenda kumtembelea rafiki yangu ambaye alikuwa amesoma SUA kupata kitabu ambacho kimesema misingi ya mradi wa kuku. Nafikiri story nishasimulia kwenye episode zilizopita kwamba nilianza na kuku 8, baada ya miezi 6 nikala kuku zaidi ya 500. Kile kitabu kilinisaidia kwa sababu kilinionyesha mbinu za kuzalisha kuku wengi bila kutumia mashine, kwa kutumia kuku wenyewe. Pale nikaanza kuheshimu mafunzo, nikaanza kujifunza, nikaanza kutafuta mafunzo, nikaanza kusoma magazeti, tunasoma huko huko na huko na huko. Baadaye nimekuja kuingia kwenye mambo ya kilimo. Sisi tunaamini kitu kimoja. Kilimo sio mateso. Kilimo ni kutengeneza mfumo. Mfumo ambao una uwezo wa kukufanya uenjoy. Sisi kwenye bustani zetu unaweza kulima mboga ambayo mtu anaweza kulima kwenye ekari moja 70 kwa 70. Wewe ukatumia eneo la hatua 10 kwa 15. Very simple. Nimewaambia kuhusu ule mradi wa kuku kwenye ile banda ambao mnaliona kila siku kwenye mtandao. Lile banda liko sehemu ndogo, lakini linachukua eneo la hatua 3 kwa hatua 2. Linaingia kuku 104. Lile banda hauingii ndani kufagia, hauingii ndani kuweka maji, hauingii ndani kuweka chakula, hauingii ndani sijui kufanya mambo gani. Kila kitu kinafanyika nje. Na kinafanyika ukiwa free, ukiwa flexible. Umesimama unahudumia, umesimama unalisha. Kwa ni mradi ambao unakufanya unafurahia kuufanya kwa sababu ya mfumo ambao umeutengeneza. Rafiki yangu, hicho ni kitu kingine ambacho unaweza kukipata. Namba 3, huhitaji muda mwingi siku nzima. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu ameajiriwa, kuna mtu yuko busy labda na biashara zake. Anasema sasa mimi nikija kupata muda nikistaafu ndio nitaanzisha miradi ya kuku na bustani. Unachelewa. Niko busy sana, unajua niko busy sana. Uko busy kwa nini? Kwa nikupe siri. Kwenye maisha kuna watu aina mbili. Kuna watu wako busy na kuna watu wako productive. Naomba nirudie statement, itakusaidia sana.
Na wewe unasema uko busy, sikiliza hii statement itakusaidia. Are you busy or are you productive? Kuna watu wanasema wako busy for nothing or busy for less. Kwa tafsiri ya kawaida, busy ni kujiona kama una mambo mengi. Lakini je, kuna tofauti kati ya kujiona na mambo mengi na kuwa mzalishaji? Yaani kuwa mtu wa kufanya vitu viweze kutokea. Hicho kitu nilijifunza kwenye kitu kinaitwa, kitabu kinaitwa 80/20 Rule. Ni kitabu ambacho mara kadhaa nimekuwa nawaonesha. Naomba niongeze kicho kitabu niwaoneshe tena. Hicho hapo chini kabisa. Hapa ndio nilikuja kugundua kwamba kuna huku duniani kuna watu ambao hichi kitabu ukipata muda kakitafute, kakisome, kitakusaidia. Kinaitwa 80/20 Rule Principle. Kinasema the secret of achieving more with less. The secret of achieving more with less. Ni kitabu kizuri sana, kina mambo mengi sana. Sasa kuna haya, angalia hapa sasa. Hii nafikiri niliandika mwenyewe kwa mkono, nafikiri baada ya kuwa nimepata kitu. Nikasema keep energy and make the best use of time. Tunza nguvu yako na utumie muda vizuri. Issue is not being busy. Are you productive? Uko busy au uko productive? Sasa ngoja nikwambie siri iko hivi. Ukifanya kitu bila ufahamu, unakuwa unajiona kama uko busy, alafu hakuna cha maana. Niko busy sana siku hizi, unajua mimi niko busy sana. Ukija kupima matokeo baadaye, hewa au kidogo. Unafanya kazi kama tembo, unakula kama sisimizi. Why? Are you busy or productive? Sasa wewe una zile weekend. Sasa hivi usikimbilie kwenda kuanzisha mradi. Kaa chini, jiulize kitu kimoja. Nijifunze ujuzi gani ambao utanisaidia mimi nisipoteze muda? Aha, ngoja nijifunze mambo ya mradi wa kuku. Tafuta program, tafuta kozi, soma. Ukisoma unajua, okay, ngoja nianze na hiki, nifuate na hiki, nifuate na hiki. Sasa unakuwa unafanya vitu ukiwa na uhakika. Kwa hupotezi muda mwingi, ila unafanya vitu ambavyo vipo katika standard. Kitu kilinisaidia mimi kufanya vizuri kwenye mambo yangu, kuna kitu kinaitwa mentorship. Nilikuja kugundua watu wenye mafanikio makubwa hawasaidiwi na vitabu. Hichi kitabu na ukubwa wake wote huu kinazungumzia kitu hichi kimoja, hakizungumzii kila kitu, na ni peji 277. Program moja inaweza kaandaliwa kwenye vitabu 100 mpaka 150, 200. Hapa ni mimi nikitaka kuandaa program nitatoa kitu kimoja tu basi, sentensi moja tu basi, nachukua kingine na kingine na kingine, nachukua hiyo program. Hata kwenye mentorship maana yake nini? Unaelekezwa hapo, unapoteza muda, zingatia hiki hapa, fanya hiki hapa, fanya hiki hapa, hichi kitakublock hapa, hichi kitakufanya uende kwa hapa. Maana yangu ni hivi, wewe ambao unasema uko busy, una uwezo wa kufanya project nyumbani. Unahitaji muda mwingi, ila unahitaji kujua katika muda ulionao unatakiwa kufanya kitu gani. Una zile weekend Jumamosi na Jumapili, unafanya nini? Haya, kuna zile muda ambao kabla hujaenda kazini. Na mwanafunzi wangu mmoja Imani Mtieka ni mwajiriwa, saa 1:30 inabidi amesha ripoti kazini kwake, lakini anafanya mradi wa kuku. Anafanya mradi wa kuku. Haya, kuna zile asubuhi, kuna ukirudi jioni. Unajua kuna mtu kazi yake inaisha saa 9:30, nyumbani anafika saa 1. Unajua pale katikati kwa nini anapoteza muda? Anapoteza muda kwa sababu haoni kama kuna kitu cha maana cha kwenda kufanya nyumbani. Anakutana na marafiki zake, anapiga mastori, maana ameenda huko amepoteza muda. Yaani yupo yupo tu kwa sababu anaamini hana muda. No, una muda. Miradi ya nyumbani haikuhitaji wewe uonekane. Na kitu kingine, unaweza kuwa na vision ya kuwa na shamba. Kwa mfano unataka kufanya ekari moja, tatu, wapi sehemu fulani, si ndio? Acha kuongea na ile shamba kwanza. Hangaika na nyumbani kwanza. Usianzishe mradi ambao utakugharimu pesa ambayo huna. Inabidi uchome mafuta, Utoke nyumbani kwako mpaka shambani, na kule kwenyewe unafanya majaribio. Hatufanyagi majaribio mbali, tunafanya majaribio nyumbani. Nafikiri umenielewa. Kwa upo busy, una kazi, una biashara, una zile weekend, una Jumamosi na Jumapili. Namba 4, mradi wenye ndoto huru. Mradi wa nyumbani ni mradi wenye ndoto huru. Maana yake ni nini? Tunasema hivi, nyumba yako inakuwa shamba darasa. Yaani nyumba yako inakuwa shamba darasa. Mimi leo kwa mfano, kuna vitu kila siku nikiamkaga usiku, huwa nakuwa na majira yangu ya usiku ya kuamka. Mimi chumba changu ambacho nalala muda mwingi kipo karibu na bustani, au sio? Muda mwingi, sio ndio sehemu rasmi au. Sasa nikioga hapo, huwa nakuwa na ratiba kila siku usiku lazima niamke. Nikiamka naanza kuchora, nasema okay. Okay, safi kabisa. Kwa unachora unasema we okay. Hapa nikisema ni pa advance patakuwa hivi. Hapa nikisema ni I say, nikikuonesha mchoro ambao nimeshauchora utakimbia. Mradi wa nyumbani ni shamba darasa la maono yako. Una future ya kuja kuwa mkulima wa kimataifa. Una ndoto ya kuja kuwa na yani mkulima unaye supply organic food, chakula salama, unapaki product zako ambazo unaweza ukataka ukazitransport ukazipeleka. Haiwezi kutokea overnight. Leo unaanza kidogo, unaanza kidogo, unaanza kidogo. Sasa shamba darasa, yani nyumba yako inakuwa shamba darasa. Maana yake ni kwamba nyumba yako inakupa uhuru wa kufikiri kimkakati. Okay. Watu ambao wana ndoto kubwa na hawafanyi wana ugonjwa unaitwa overthinking. Watu ambao wana ndoto kubwa na hawafanyi wana ugonjwa unaitwa overthinking. Overthinking inakujaje? Overthinking ni kufikiri kupita kiasi. Kunakupa stress. Unajua kwa nini wasomi wengi hawafanikiwi? Sababu ya kwanza, wasomi wengi hawafanikiwi, wanajiuliza maswali mengi sana kabla hawajaanza. Wanatengeneza stress nyingi kabla hawajaanza. Kwa nini watu wengi ambao hawajaenda sana shule wanafanikiwa? Wale wanafikiri wakiwa wameshaanza. Yaani akiwa kwenye game ndio anafikiria. Na akifikiria ana sehemu ya kufanyia kazi. Sasa angalia, anafikiria mara moja anaweka kwenye vitendo. Akishaweka anapata matokeo, anasema hii solution haifanyi kazi, anatafuta nyingine. Sasa wasomi wengi anafikiri sana we, alafu hana sehemu ya yale mawazo aliyoyapata kupaweka. Mbona hata mimi nikifikiri sana nakuja kuwamwagia nyinyi, alafu kesho inaanza upya. Sasa hivi mimi na safari ya kuchukua PhD kwenye baadhi ya programu zangu ambazo nimeamua kwenda kusoma sasa baada ya kwenda mtaani na kujua nilisema nikipata ile ndo nitarudi shule. Anasema hakuna raha kama ukiwa unasoma. Kuna rafiki yangu mmoja juzi amepata PhD yake. Akasema hata kwenye comment alipokuwa akasema hakuna raha kama ukienda shule ukishapata hela. Unajua kwa nini? Nakumbuka kuna taaluma nilikuwa nimeanza kuisoma afu nikasitisha hapo katikati. Sasa juzi nimerudia tena. Sasa hivi sasa nimejipa commitment kwamba mpaka nitoboe mpaka PhD bwana, hebu ngoja niendelee kusoma kwa sababu kuna haja gani ya kuendelea kushangaa shangaa wakati sioni sababu ya kuendelea kusubiri. Sasa haya masomo ya Ahazi yana mambo mengi sana jamani. Nikiwa nasoma lecture namuuliza kitu kimoja. Lecture sijakuelewa hapo. Sasa hii itanisaidia nini kwenye maisha? Akisema umesemaje? Naambia hivi au unamaanisha naanza kuelekeza. Au unamaanisha kwamba nikisema nitumie hivi na hivi itakaa hivi? Au ya uko sahihi kabisa. Nakumbuka kuna kazi moja nilisubmit jana. Sasa nilivyoelezea ile kitu ambayo lecture amenifundisha, akasema wow, good good good. Kumbe mimi nimeelezea kuhusiana na maisha yangu ya kila siku. Kitu kingine ambacho naweza nikakizungumzia, jamani, haya masomo yangu ndio hivyo. Kama unaelewa nitafurahi kuona comment yako, kama uelewi pia sema, huenda nikabadilisha moyo.
Kitu kingine nimesema kwamba ni mradi wenye ndoto huru, lakini kitu kingine, ukianza mradi wa nyumbani unakupa community yenye malengo ya kushinda pamoja. Mradi wa nyumbani unakupa jukwaa la kushinda pamoja. Ukitaka kufanikiwa, okay, kuna kitu kinaitwa kampuni, a company. Kampuni imetokana na neno company. Okay, tafsiri nafikiri ni hiyo hiyo. A company manake ni zaidi ya mtu mmoja. Sasa kampuni inajengwa na nini? Kampuni inajengwa na culture, utamaduni. Utamaduni unajengwa na kitu kinaitwa belief, imani fulani ambayo nyinyi mnaiamini mkaitengenezea mfumo wa kuishi unaitwa utamaduni. Sasa ule utamaduni wa kikampuni ni utamaduni wa cooperation, wanaita ushirikiano. Sasa angalia, mradi wa nyumbani unatengeneza kitu kinaitwa family business. Mimi kwa mfano sasa hivi kwenye familia yangu tumefanya hivi, nimewaambia hivi, chochote mtakachoenda kusoma lazima kinapaswa kuja kujenga Profitable Farm Limited Company, kwa sababu sisi ni family business, ni biashara ya kifamilia. Yaani kampuni yetu sisi ni wanahisa, ni wanafamilia. Sasa wale watoto tunawaambukiza hivi, tunawaambia hivi, chochote mtakachokienda kusomea. Kwanza sisi tunaamini vitu viwili kwenye maisha yetu sisi na watoto wetu, ndicho tunachofundisha. Tunaamini kila mtu lazima asome biashara, yaani hakuna mjadala. Biashara na lugha lazima kila mtu asome, yaani hiyo hakuna sijui napenda sipendi, hiyo ni lazima. Biashara, lugha na discipline, hivi vitu vitatu tunaamini sisi lazima kila mtu asome. Unataka kuwa daktari for what? Hiyo tukiona unaendelea nenda tu, haina shida, kwa sababu taaluma unataka. Engineer, sijui engineer lazima uje uengineer bustani yetu. Unaenda kusomea sijui ni technology, lazima uje utechnologize kwenye bustani yetu. Sasa angalia kinachokuja kutokea. Huwezi ukadevelop interest kwa wale watoto au kwenye familia kama hakuna kitu kinaitwa a company. Achana na kampuni hiyo ambayo tumezungumzia, kampuni ya mambo ya mabiashara. Company manake utamaduni wa kuamka asubuhi na kuona kuna kitu ambacho wanawajibika nacho, halafu katika kile kitu tunaonyesha kwamba this is a big business. Na biashara hii inaanza kidogo, lakini ngoja tukuonyeshe hii ni biashara kubwa. Hebu fikiria kwa mfano sasa hivi labda mfumo huu wa bustani tukiamua kwamba tuamue kulisha, yani tuende kwenye jamii fulani. Kwa mfano sisi tayari tumediscover jinsi ya kuwa na bustani sio kuwa na makemikali, jinsi tunaweza kuzalisha mboga nyingi kwenye eneo dogo. Hiyo hatuna shida, tayari tumeshafanya na inafanya matokeo na tuna wanafunzi ambao wanapata pesa. Sasa tukasema hivi, tunataka sasa kila senta ya mji tutengeneze bustani ambayo itakuwa inalisha ile eneo. Sasa angalia, unampa vision huyo mtoto, unamwambia sikiliza, wewe unafikiriaje kuhusu hichi kitu? Anakwambia ah, yes daddy, sikiliza, kwa nini tusifanye hivi na hivi? Unampa kitabu, unamwambia soma hichi kitabu. Nataka nikwambie, unaenda kutengeneza kizazi cha majitu yenye akili, cha majitu ambayo yatakuwa huru, majitu ambayo yatakuwa na pesa. Mambo ya kesho kwanza kusema sijapata kazi, sasa nitapataje kazi? Sijui sijaajiriwa. Nani kwa ajili? Akulipa hizo 200,000 300,000 za nini? Hapana. Inaanzia nyumbani. Project inaanzia nyumbani. Hicho ndio kitu ambacho sisi tunakiamini. Hicho ndio kitu ambacho sisi tunakiamini na tunaomba na uamini hivyo. Ukiamini tu kwamba utapata nyama na mayai, utamuuzia jirani yako, utapata 5,000 6,000 kwa siku. No. Hiyo sio imani ambayo sisi tunaiamini. Haya ni matokeo madogo yanayokutia moyo katikati ya safari. Lakini tunazungumzia future ya kizazi ambacho kina maono ya kuleta mapinduzi. Hivyo ndio jinsi tunatakiwa tuamini. Tukiamini hivyo, tutaenda pamoja. Na sikiliza nikwambie kitu kingine. Community inakupa kitu kinaitwa, unajua siku zote ukitaka kufanikiwa huwezi kuwa na ila wanahitaji kujua wakitaka kitu nani mwenye majibu. Kuna tofauti kati ya kujua kila kitu na kujua unapataje majibu ya unachotaka kujua. Tofauti kubwa sana. Ndio maana kuanzia leo anza kubadilisha mentality ya jeshi la mtu mmoja.
Utakufa mwenyewe, utaua ndoto yako mwenyewe. Hakunaga jeshi la mtu mmoja linafanikiwaga hata siku moja. Utafanikiwa kama utaanza kudevelop mentality, kuanza kukuza akili ya ushirikiano, akili ya teamwork, akili ya company. Sasa fanya project ya nyumbani iwe ni collaboration project, yani project ambayo mnasaidiana wote. Na kazi yako wewe kama mwenye maono sio kufanya kila kitu. Kazi yako ni kuwaonesha kitu gani cha kufanya, lakini wafanye wafikiri katika hicho kitu. Leo tu mtoto wako yuko darasa 3 la 4, muulize mmesoma nini leo shuleni, anakuambia sayansi. Sayansi inahusu nini? Tumeambiwa ili mbegu yote inahitaji mambo matatu: joto, sio hewa na unyevunyevu. Naambia sawa, subiri. Subiri. Haya, sikiliza. Hii garden hapa, kwa hayo elimu yako uliyojifunza, unawezaje kuapply hapa? Unajua, sikiza nikwambie kitu. Hata tukiendelea kulalamika mfumo wa shule, mfumo wa elimu, sio nini. What are you doing with that? Kitu gani unafanya leo kwa ajili ya kufanya huo mfumo? Ngoja nikupe siri ambayo mimi nilifanya niamue tu kwa kupambana mwenyewe. Ni hii hapa. Inaumiza lakini ndio ukweli. Nilisoma kitabu kimoja kiliniambia kitu ambacho kilinipa hasara kubwa sana. Niwaambie kitu gani? Hapa mpaka mniambie kama mna interest niwaambie. Isiye kwa mmeniacha mwenyewe. Hebu mniambie, mnataka niwaambie siri iliyonipa hasira? Comment hapo chini. Nikipata comment 5 nitawaambia. Okay, huhitaji kujua kila kitu. Unahitaji kupata majibu, kujua kwa haraka unapata wapi msaada wa kile kitu ambacho unataka kuweza kusolve. Community ya familia pale nyumbani, lakini ukiweza tafuta pia community ya watu ambao wanafanya. Wale watu ambao wanafanya itakusaidia sana. Kuna kitu ambacho kuna saa nikiwa nimekaa naangalia stories za wanafunzi wangu, naangalia stories za wanafunzi ambao wamepita kwenye mkono wangu, huwa nasema wacha nikafanye kazi nikaduplicate mwanafunzi mwingine. Kuna mwanafunzi wangu anaitwa Edes. Edes Mtui ni mama ambaye alikuwa anafanya kazi yake, aliajiriwa lakini kazi haikwenda sawa. Jamani, sijasahau comment hapo chini, nimeambia niwaambie au nisiwaambie hiyo siri. Ni siri itakwenda kubadilisha maisha yenu. Mniambie hapo kabla sijamaliza au niwaachie hivyo hivyo. Edes alikuwa ameanza mradi wa kuku. Alishare na kaka yake akamsaidia akapata kuku 200. Kwa wiki kama mbili, kuku 200. Baada ya wiki 3 akafa wote. Anasema akabaki mmoja. Sasa alipokuja darasani kuingia kwenye programu zetu, anakwambia alishangaa kuona, yaani kuku ana biashara 20. Hicho ndio cha kwanza kilimshtukiza. Kuku ana biashara 20? Ahazi. Nikamwambia yes. Baada ya kuingia kwenye mafunzo akaanza kuuza mayai, anafanya biashara mayai, anauza vifaranga, anauza majogoo. Kitu ambacho ni very interesting, akafanikiwa kuweza kumlipia mtoto wake ada ya chuo. Kama huyo mtu amefanikiwa, kwa nini nisikwambie wewe? Kwa nini nisikwambie wewe? Sasa juzi nilikuwa naongea na mwanafunzi wangu anaitwa Oswald. Yuko Dar es Salaam. Watu wa Dar es Salaam mna advantage kubwa sana. 90% ya wanafunzi wetu wako Dar es Salaam. Tuna mwanafunzi anaitwa Oswald, story yake ilinihamasisha sana. Of course Oswald tumeanza naye muda kidogo kwenye miaka 2020, 2019 hivi. Sasa alinikumbusha kitu ambacho mimi nilikuwa nimesahau. Wakati tunaongea naye juzi, kuna kitu nilikuwa nataka nifanye tathmini kwake wakati tunafanya follow up. Anasema, mwalimu, moja kati ya kitu ambacho nakumbuka ulikuwa unaniambia utaweza kuja kuwa na kuku hata 1000. Akasema, mwalimu, mimi nimefuga kuku zaidi ya miaka 4 5, 100 hawafiki. Yaani miaka yote 100 hawafiki. Sasa akanikumbusha kitu ambacho nilipokumbuka ndio nikashangaa, okay. Akasema nilikutumia picha ya kuku wangu. Napanga siku moja kuja kufanya naye live Instagram hapa. Nilikutumia picha ya kuku wangu, ukaniambia sasa wewe hao kuku gani hao? Huyu ana miezi 2, huyu ana miezi 3, huyu ana mwaka, huyu kuku wote wamejaa kwenye banda moja. Sasa nikamwambia hawa ni kuku au ni takataka? Sasa hebu ondoa wote afu anze upya. Sasa ilimchukua zaidi ya miezi 3 miezi 4 kuamini. Leo ninavyoongea na wewe ni mtu ambaye kila mwezi anauza vifaranga 2000 vya siku. Kila wiki Anatoa vifaranga vya mwezi sio chini ya 1000. Ana mashine ambazo zinazalisha mayai yani zaidi ya vifaranga 8,000. Iko Dar es Salaam. Kwa nini sije kukuambia wewe unaweza? Nimzalishe Oswald mwingine. Kuna rafiki yangu, kuna mwanafunzi wangu anaitwa Kazoya kwenye bustani. Nakumbuka niliongea naye karibia lisaa zima siku ya kwanza ambayo ametuona kwenye mtandao. Akasema, mwalimu, mimi nimeshawahi kuishi Kenya kidogo. Nimeona hicho kitu ambacho unafanya, lakini sikujua kama Tanzania kinafanyika. Nikamwambia okay. So are you interested? Akasema ndio. Akaingia kwenye program. Alivyoingia kwenye program alipata mafunzo akasema, I say, nimepata kitu ambacho nilikuwa na picha fulani ya kwamba naweza nikafanya bustani katika eneo dogo, lakini sio kwa picha ambayo umenifundisha. Anatengeneza zaidi ya 20,000 mpaka 30,000 kwa siku. Kwa wale ambao mmepita kwenye peji zetu zile, mkija kwenye WhatsApp tunawatumia ile peji ambayo inaonyesha, nafikiri mtakuwa mmeona story yake, ameelezea pale. 20,000 kwa siku ni 600,000 kwa mwezi. 30,000 kwa siku ni 900,000 kwa mwezi. Kwa anatengeneza kwa zaidi ya 600,000 mpaka 900,000 hapo katikati. Leo hii kuna mtu analipwa mshahara 300,000, 200,000. Hafanyi kitu cha ziada, hana mpango, anaona hawezi. Leo kuna mtu nyumbani kwake. Sasa bustani yake ipo kwenye eneo la 6 kwa 23. Okay, unawezekana hauna eneo la 6 kwa 23. Lakini angalia hiyo picha ya mtu ambaye anafanya project ya nyumbani na anatengeneza pesa kiasi hicho. Kwa nini usiwe wewe? Unaweza. Sema naweza. Jitie moyo. Sema naweza. Jiaminishe mwenyewe, sio kwa sababu mimi nimesema. Ukijiaminisha mwenyewe unaweza. Ukatafuta maarifa, ukatafuta watu wa kukusaidia. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mwaka mmoja ujao, wewe sio mtu wa kawaida. Miaka miwili ijayo utakuwa unasema kama story na ukiwasimulia wengine watakao waamini. Nasema kitu ambacho nakielewa nachokisema. Okay. Kitu ambacho nilikuwa nataka nishare na wewe ni kitu kimoja. Naona wengi mmecomment. Kilichopelekea mimi nikasema nitasimama kupambania maisha yangu. Nilisoma kitabu kimoja kilinieleza kitu ambacho ni cha ajabu sana. Ukiwa una complain kwa mfano kuhusu serikali, labda kuna mfumo fulani ambao hauko sawa, sasa unataka serikali iingilie kati. Tuchukue mfano mfumo wa elimu. Hakuna mtu ambaye hajui kama mfumo wa elimu tulionao ni mbovu, wala hamna kitu, sio cha kuficha katika elimu. Na mimi nimeenda shule, naamini katika elimu na nimeenda shule na ninarudi shule. Sio kama nielewa. Hakuna mtu ambaye haelewi kama mfumo tulionao wa elimu hauko sawa. Of course unaendelea kuboresha, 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 lakini bado tunakutana na watu ambao hawezi kujitegemea na ametoka shule. Okay, tujalie kwa mfano sasa ni mfumo wa elimu ambao tunaamini serikali inahusika kwa kiasi kikubwa kwa sababu sio mtu binafsi. Ile research ilisema hivi, kama ni serikali inawajibika kubadilisha mfumo, inaweza ikachukua kati ya miaka 50 mpaka miaka 100. Naomba nirudie. Hiyo research ambayo nilikuwa nasoma ilisema hivi, kama hicho kitu ambacho mnafikiria kwamba ni serikali ndio itaweza kukibadilisha, inaweza ikachukua miaka 50 mpaka miaka 100. Kwa nini? Kuna process nyingi. Kuna process nyingi. Haya, wakasema hivi, kama hicho kitu ni shirika linaweza kubadilisha, inaweza ikachukua muongo. Muongo ni miaka 10. Kama hicho kitu ni kampuni, of course kama kampuni kubwa kubwa kidogo inaweza ikachukua hata miaka 2 mpaka miaka 3. Of course kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 3. Lakini kama ni mtu ni siku hii moja. Yaani kama ni mtu ni siku hii moja. Nikasema okay. Haya, ngoja niangalie. Nani mwenye hatima ya maisha yangu? Mimi mwenyewe. Twende kazi. Watoto nitawapeleka shule, watasoma, lakini na mimi mwenyewe na mitaala yangu. Wanasoma shule, tukirudi nyumbani mtaala mwingine. Ya shule ya shule, ya nyumbani ya nyumbani. Matajiri leo wanachokifanya, mmeshaambiwa, kama hujawahi kusikia ndio nakwambia. Elimu ya pesa, elimu ya biashara huwa haifundishwi hadharani. Moja kati ya sheria ya pesa inaitwa the law of secrecy.
The law of secrecy. The law of secrecy kwenye sheria ya pesa ziko sheria kama tano hivi. Sasa mimi nimekutajia moja. The law of secrecy inasema mambo ya pesa huwa hayafundishwi hadharani, huwa yanafundishwa nyumbani, yanafundishwa mezani. Nikasema okay, sawa sawa. Mimi nina mtaala wangu mwenyewe wa kufundisha watoto. Yale yote ambayo nimeamini niliyojifunza na iliyonifikisha hapo nilipofika kutoka kuwa houseboy kuwa CEO wa kampuni yangu mwenyewe, nimeandika. Makosa yote ambayo niliyafanya nimeyaandika. Wakati nakuwa kitu gani kilinifundisha nimeyaandika. Watoto twende kazi. Vitabu ambavyo nimesoma ambavyo najua hichi kimebadilisha maisha yangu kinaingizwa kwenye mtaala wao. Wanasoma shule wanayosoma, nyumbani wakirudi tuko pamoja mpaka kieleweke. Kwa nini? Lazima tujipambanie. Wakati mambo mengine yanabadilika huko yanaendelea kubadilika, na sisi tunafanya nini? Ndio maana leo tunasoma somo ambalo linasema nini? Kwa nini? Episode hii ya 16 inasema nini? Kwa nini tunapaswa kuwa na mradi nyumbani? Nimeshaeleza mambo mengi sana, mengi mno. Kwa nini? Sasa mwisho kabisa nimalizie kwa haraka haraka kwa kuzitaja tu, kwa sababu naona muda wangu umeisha. Nimeshazidisha lisali moja. Sasa kwa nini unapaswa kuanza leo? Mambo ya kusubiri kesho, kusubiri kesho, unapoteza muda. Kwa nini uanze leo? Namba moja, gharama za maisha hazikusubiri. Gharama za maisha hazikusubiri, zinazidi kupanda. Wewe ndio mwenye jukumu la kupambana, sio mwingine. Wewe ndio mwenye jukumu la kupambana, sio mwingine. Namba moja, gharama za maisha zinazidi kupanda. Namba mbili, afya ya familia yako haiwezi kusimamishwa. Afya ya familia yako haiwezi kusimamishwa, inaendelea, ipambanie. Ukiona watu ambao wana changamoto ya figo wanavyoteseka, watu wenye changamoto ya sukari, watu wenye changamoto ya kansa, rafiki yangu, tusisubirie tukute ndio tuanze kupambana. Hebu tuanze mapema. Sina specific research, lakini kwa mambo mengi ambayo nimejifunza kuhusiana na afya yanaonyesha kwamba magonjwa yasiyoambukiza, magonjwa ambayo yanatokana na mtindo wa maisha, sukari, pressure, kansa, figo, stroke, yanaongezeka kwa kasi kuliko magonjwa ya kuambukiza. Na kwa nini? Kwa sababu yanatokana na mtindo wa kula. Sasa kwa nini tusubirie? Sasa hivi makampuni ambayo yanauza supplement yanauza sana, kwa sababu sasa hivi unakuta tu ukipita kiduka sijui cha tiba mbadala, sijui tiba za asili, hivi viko mtaani vingi tu, vingi sana. Okay, hata ukiingia kwenye mitandao leo, watu ambao wana promote mambo sijui ya nguvu zimepungua, sijui ugonjwa gani, sijui yote, 90% ni magonjwa yasiyoambukiza, yanatokana na mtindo wa maisha, jinsi tunavyokula. Badala ya kula virutubisho tunakula viburudisho. Yaani tunaburudisha macho, tunaburudisha ulimi. Mwisho wa siku huku ndani kunaharibika. Rafiki yangu, afya ya familia yako haiwezi kusimamishwa. Sisi ndio wenye jukumu la kuanza kuicontrol. Namba tatu, nafasi ndogo ulionayo haitawahi kuongezeka yenyewe. Okay, sawa, unalalamika kwamba una eneo dogo nyumbani. Sasa unafikiri itaongezeka? Hii ndio siri. Lile eneo haliongezeki. Ukitaka lile eneo liongezeke, anza kufanyia kazi. Kuna kanuni ya maisha ambayo inasema kwamba what you focus on grows. What you focus on grows. Yaani kile kitu ambacho unakipa nguvu ndio kinachokuwa. Kitendo cha kulalamika kwamba eneo langu ni dogo, siwezi kufanya chochote, umelidharau lile eneo na umeacha kulifocus. Halitaongezeka. Siri hii hapa. Lile eneo leo ukianza kulifikiria na ukaanza kuliweka umakini na ukaanza kuweka makopo, kufikiri kuweka kibanda cha kuku pale, linaongezeka. Linaongezekaje? Hutapata eneo jipya kama eneo ulilonalo hutafanyia kazi. Namba 4, maisha yanaenda kasi lakini maamuzi yanaanza leo. Maisha yanaenda kasi lakini maamuzi yanaanza leo.
Chukua hatua ili uokoe au uendelee kusubiri upoteze. Chukua hatua leo ili uokoe jambo. Okay, iko hivi. Unapo delay hakuna cha kuokoa, lakini unazidi kupoteza. Unaposema kesho nitaanza, kesho nitaanza, kesho, hakuna cha maana unachofanya zaidi ya kupoteza tu. Unapoteza muda, unapoteza energy, unapoteza focus, na hakuna kitu kibaya kama kupoteza majira. Hakuna kitu kibaya kama kupoteza majira. Tunaita timing kwenye maisha. Na jinsi unavyozidi kuchelewa kujitambua, na kujitambua ni kuchukua hatua, ndivyo zidi unavyochelewesha mafanikio yako. Kuna mtu alitakiwa afanikiwe akiwa na miaka 25, anakuja kufanikiwa na miaka 60. Unajua kwa nini anafanikiwa na miaka 60 na asingefanikiwa na miaka 25? Alichelewa kujitambua. Yaani kuna mtu ambaye kwa sababu siku unaanza kuishi ni ile siku umejitambua. Na siku utajuaje umejitambua? Unaanza kufanya maamuzi yako mwenyewe ukiwa na imani ndani yako mwenyewe. Sio kwa sababu umeaminishwa na watu, kwa sababu kumbuka, kukua ni kujikubali. Kukua ni kujua kwamba you are responsible for your life. Kuna ile mtu anasema ushakuwa mtu mzima, nenda kajitegemee. Kashakuwa mtu mzima kwa sababu gani? Ana viakili akili ambavyo vinaweza vikamfanya akaweza kusema hiki ni sawa, hiki sio sawa, si ndio? Lakini tunapozungumzia kukua kwenye kesi ya mafanikio ni pale ambapo sasa kuna kitu kinaitwa discipline, nidhamu. Nidhamu ni kufanya unachotakiwa kufanya, iwe unajisikia au hujisikii. Kwa nini? Nidhamu ni responsibility, kwamba sasa nimekuwa mimi ndio engineer wa maisha yangu. Hakuna mtu mwingine anaweza kuinjinia maisha yangu. Lazima mimi ni engineer maisha yangu. Lazima niamke mapema, lazima nichukue hatua. Hapo ndio umekuwa. Sasa kukua kunaendana na kujitambua. Sasa the early the better. Unapozidi kustop kuchukua hatua, unazidi kupoteza muda wa mafanikio yako. Mungu alikuumba na kitu ambacho hawezi kukiondoa. Mafanikio yaliyokuumbia lazima tutayapata, lakini wewe ndio unayachelewesha. Wenzetu waliotutangulia kwenye mafanikio wanalazimisha kujitambua mapema. Wanatengeneza mifumo ambayo mtu anajitambua. Unakuta leo mtu ana miaka 25 haelewi chochote, ana miaka 30 hakuna, ana miaka sijui 35 ndio kwanza anaanza kujitafuta, anafika na miaka 45, miaka 60 ndio anafanikiwa. Sasa unajiuliza huyu vipi? Amechelewa kukua, kachelewa kujitambua, kachelewa kuchukua hatua. Very simple. Mimi mambo ambayo nimeanza kushtuka na miaka 25, nataka yale mambo leo yaanze kwa watoto wana miaka 5, miaka 6, miaka 10. Jinsi ninavyointroduce hayo mambo mapema, wale watoto hawawezi kuja. Sijui wakifika miaka 16, 17, they are causing wave. Yaani wakifika miaka 16, 17 ni majitu yanafanya vitu vikubwa. Kwa nini? Wamewahi kujitambua. Very simple. Wala hakuna kitu kingine. Yaani sijui nikwambiaje unielewe rafiki yangu. Wacha tumalize somo langu. Lakini ningependa kuendelea. Unapoairisha vitu, nitafanya kesho, nitafanya kesho, unafanya kesho ili uwe nini? Yaani ili uwaje? Nguvu hiyo, mentor wangu mmoja kwa ananifundisha kitu kimoja. Nakumbuka ndio kuchelewa kujitambua. Anakuambia kitu kimoja. Sasa sikiliza Ahazi. Sasa wewe unaponipa visingizio kwamba hujafanya kwa sababu hii, kwa sababu hii. Energy ile ile ambayo unanipa visingizio kwamba hujafanya kwa sababu hii, kwa sababu hii, kwa sababu hii. Hebu badilisha. Kwani ungekuwa unajiuliza kwamba hivi nawezaje kufanya katika haya mazingira magumu? Kitendo cha kusema hivi siwezi kufanya kwa sababu sina hela. Kwa nini usijiulize nawezaje kuanza kufanya hata kama sina hela? Nikamwambia mbona kama sikuelewi, nakwambia badilisha focus. Hata ukipaka rangi visingizio, huwezi kulipa kodi kwa visingizio. Maisha yataendelea kuwa magumu. Sasa kama umeshajua hivyo, nguvu ile ile ambayo unaitumia kuleta visingizio vya ajabu ajabu, nguvu ile unaitumia leo kutafuta possibility. Akasema kuna kitu kinaitwa possibility mentality, akili inayotafuta uwezekano. Ni akili ambayo inaamini kitu kinaitwa abundance life. Akanificha kitu kimoja, anasema maskini wana kitu kinaitwa scarcity mentality. Wao kila saa wanawaza kuishiwa, wanawaza hawana, Wanawaza hawawezi, wanawaza hakuna mafanikio, wasingepata sapoti kwa sababu abundance mentality maana yake nini? Ni kwamba kuna nafasi kubwa zaidi ya hii iliyopo leo. Kuna uwezekano wa kufanya mambo makubwa zaidi ya yaliyopo leo. Hata kama nimepoteza mambo mengi kiasi gani, mambo mengi yanayokuja baadaye ni makubwa kuliko haya ambayo unayafikiria leo. Kwa nini? Hauwezi kubadilisha wakati uliopita, lakini wakati uliopo na wakati ujao upo kwenye mikono yako. Sasa unahitaji kuwa na kitu kinaitwa abundance mentality. Hiyo inaitwa success mentality. Akili ya kimafanikio ya watu waliofanikiwa. Kwa nini? Mafanikio hayaanzi kwa sababu hii kazi inalipa. Hii kazi hailipi. Kinacholipa ni wewe. Na ili ilipe ni wewe unajua nini kuhusu ile kazi. Hiyo ndio inaitwa possibility mentality. Hapo sasa, Mungu wangu. Yameeleweka kweli? Usisahau somo letu la msingi. Au mambo mengine yote ni ziada tu ya kukutia hasira, kwa sababu mimi siandai watu ambao wa kutengeneza 200,000 kwa mwezi, 300,000 kwa mwezi. Naandaa majitu. Mimi naandaa partners. Mimi siandai wafuasi. Mimi naandaa partners. Mimi nahitaji kuja kuwekeza kwenye makampuni yenu. Mmesikia nyie? Na waandaa nyinyi kama partners wa kampuni, wa biashara yangu. Kilimo ni biashara kubwa. Sisi tutakuwa na kampuni inaitwa Partnership Company. Kampuni ambayo tunamuencourage mtu yoyote aweze kufanya, tuweze kufanya naye kazi pamoja. Kwa maana yake sikuandai wewe kuwa mlima mboga, sikuandai wewe kuwa mfuga kuku, na kuandaa kuwa business person, na kuandaa kuwa mtu mwenye mentality ya kibiashara. Kwa hiyo mimi na wewe kitendo cha kufahamiana hatuishi leo. Tutaendelea kufahamiana mpaka kieleweke. Ni watu kujoin community yetu. Bas, very simple. Anyway, comment hapo chini kitu gani umefurahia? Umejifunza nini? Umeenjoy nini? Vipi? Nimekukwaza? Nitafurahi sana kabla sijamaliza nione comment yako kwa dakika hizi mbili ambazo niko nazo. Rafiki yangu, mimi naamini umeenjoy, naamini umefurahia. Hongera sana kwa kuwa sehemu ya episode ya 16. Ziko episode nyingi zaidi ambazo tumeshazizungumzia kama hii hapa. Episode kadhaa zilizopita. Leo tuko katika episode ya 16. Kwa wewe ambaye leo ndio mara yako ya kwanza kuona hii somo, kuna masomo mengine yako nyuma. Jambo la msingi unatakiwa kulifanya ni nini? Nenda YouTube kwa jina la Profitable Farm TZ. YouTube kwa jina la Profitable Farm TZ. Ingia YouTube, andika Profitable Farm TZ, anza kupata masomo kwa utulivu kabisa, yafanyie kazi. Somo moja tu ukishajifunza lifanyie kazi. Somo moja tu ukishajifunza lifanyie kazi. Chukua hatua chap chap. Hatua gani unatakiwa kuchukua? Wakati unaendelea kujifunza, nikukaribishe kwenye community yetu. Community ya watu ambao nina vision nao ya kuhakikisha wanaenda kufanya mapinduzi. Okay, unaingia kwenye community yetu kwa kuingia kwenye program. Tuna program ambazo kwa wale watu ambao wako very serious, ambao wanataka kufanya mapinduzi kweli kweli. Ni program za kulipia, lakini program za watu ambao wako serious. Unafanya kitu gani? Tutumie ujumbe wenye neno program. Naomba niandike hapa namba. Tuma ujumbe wenye neno program, save hii namba sasa hivi kwenye simu yako, itakusaidia kesho, itakusaidia wakati mwingine. 0761 825 808. Endelea kuandika comment yako, nitapitia chap chap kama ni swali, ni shukrani, ni jambo lolote ambalo umejifunza nitapitia, then tutaweza kushare kabla sijamaliza. Nitafurahi sana kusikia umejifunza nini kwenye hili somo letu la episode namba 16. Okay, andika neno program kwenye nambari ya 0761 825 808. Andika neno program, andika neno ushauri, utaanza kuwa sehemu ya familia yetu. Okay, jambo lingine ambalo tutakuingiza kwenye community ya watu ambao mara kwa mara tunakuwa nao karibu, kuwatumia masomo, lakini pia kuwakumbusha ratiba za mafunzo, kwa sababu ratiba hizi tunazifanya kila Jumatano saa 2 na Jumamosi saa 2, lakini sometimes ratiba zinabadilika, na pia wakati mwingine tutakuwa na vipindi mara kwa mara, kwa inategemea na ratiba imekaaje. Lakini jambo la msingi, hakikisha upo kwenye community ya YouTube kwa jina la Profitable Farm TZ, upo kwenye community yetu ya Instagram kwa jina la Profitable Farm. Lakini jambo kubwa zaidi, tutumie ujumbe wenye neno program kwenye nambari ya WhatsApp ya 0761 825 808. Tuna program ambayo tunaamini itakusaidia. Ni program ya kukufanya uwe karibu na sisi ili tuweze kupambania ndoto na maono ambayo tuko nayo. Mwisho kabisa, wacha nipitie kile ambacho mmekiandika, basi na mimi nione mawazo yenu, mnawaza nini. Of course kuna mengi ambayo yuko huko nyuma.
Lakini sitaenda mbali sana kwa sababu ya muda. Naomba niweze kuanzia hapa. Niweze kuanzia hapa majina yenu sasa. Huyu anaitwa majina yenu rafiki yangu, nikisoma comment utaelewa wewe ni nani ambaye ume comment. Tumebarikiwa sisi kusikia hiki. Wow, wonderful, nafurahi sana kusikia kama umebarikiwa. Huyu ameonyesha shukrani kwa maana ya emoji. Haya, huyu anasema mimi nimeanza nina wiki sasa. Una wiki sasa kutufuatilia au una wiki sasa kwenye jambo gani? Kikubwa endelea kutufuatilia. Nina mimi mambo mengi utayapata katikati ya safari. Okay, ndo nimeingia. Okay, kama umeingia ina shida. Somo hili litapatikana YouTube kwa jina la Profitable Farm TZ. Nenda kalipitia, litakusaidia. Haya, huyu anasema natamani kufahamu ratiba. Ya, ratiba kama nilivyosema, jambo la msingi tuandikie neno program kwenye nambari ya 0761 825 808. Hiyo ndio itakupa guarantee ya kupata ratiba vizuri, kwa sababu ukishatumia ujumbe tutashare na wewe utaratibu wa program zetu, lakini tutakuingiza kwenye jukwaa ambalo ni watu ambao tunashare nao mara kwa mara kwa ukaribu zaidi, kuwakumbusha ratiba na nini. Lakini kwa kawaida ni Jumapili saa 2, lakini pia Jumatano saa 2 ndio tunakuwa tuna live kwenye Instagram, then tunaenda kwenye YouTube. Haya, huyu anasema nimefurahi sana kwa somo. Wow, safi sana. Anasema ubarikiwe sana, Mungu azidi kukuweka kwa ajili ya kizazi chetu. Amina, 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 amina. Namwamini Mungu atatusaidia zaidi. Natamani kufahamu ratiba ya live. Nafikiri nimeshashare hapo. Huyu anasema nilichojifunza ni kwamba hatima ya mafanikio ipo mikononi mwa mtu anahitaji mabadiliko. Exactly. Uko sahihi kabisa 100%. Kuna kitu kingine ngoja niwachekeshe ambacho mimi siku moja kilinipa hasira. Unajua hata Mungu hata Mungu, hatima yako ipo kwa Mungu, si ndio? Lakini Mungu ameiweka mikononi mwako. Chochote kitaka Mungu afanye kazi na wewe, anaanza kwanza kukutaka wewe ujitambue. Usipojitambua anakuacha. Siku ukijitambua anaenda na wewe. Hiyo ilinipa hasira nikasema hata Mungu jamani. Haya, huyu anasema asante sana kwa mafunzo na muda wako mwalimu. Asante sana kwa appreciation MC Sanga. Safi sana. Haya, huyu anasema this is profitable and enriching. We are glad to have you. Asante sana bwana, umechanganya Kiingereza hapa, au sio? Haya rafiki yangu. Okay, nafikiri comment zinaishia, lakini naona comment zinazidi kutiririka. Anasema asante kwa somo mwalimu, asante sana kwa kushukuru. Ubarikiwe sana, ni mara yangu ya kwanza kujoin live session. I'm looking forward to join your program. Oh wow, karibu sana Maria Songo. Tutumie ujumbe sasa hivi, tuna offer moja makini sana ambayo ninaamini utaenjoy kwa sababu tumeiandaa kwa ajili yako. Jamani, mimi naomba nifikie hapo. Ninaamini mko poa kabisa, hongereni sana. Ninawakumbusha tu jambo moja la msingi. Haya masomo yanapatikana kwenye YouTube channel kwa jina la Profitable Farm TZ. Join community yetu ya WhatsApp, tuandikie neno program kwenye nambari ya 0761 825 808. Jambo kubwa zaidi, tuendelee kuombeana, tusiache kuombeana kwa sababu tunahitaji kusimama kwa ajili ya future ya watoto wetu. Tunahitaji kusimama kwa ajili ya kizazi kijacho. Ninafahamu hata si wenyewe tunahitaji kujipambania, lakini sio zaidi kuliko watoto tulionao, sio zaidi kuliko jamii tulionayo. Mabadiliko yote yanaanzia tukisimama sisi kama sisi, tukianza sisi kama sisi, tuanze kutengeneza aina ya community tunayoitaka, tuanze kuitengeneza aina ya Tanzania ya kujivunia tunayoitaka. Of course sisi vision yetu ni Afrika, lakini hatuwezi kuacha kuipigania Tanzania yetu. Kuna kitu kimenipa nguvu, kumbe hata mimi ambaye naishi kwenye nyumba ya kupanga naweza kufanya hivi. I say lazima nifanye. Safi sana Mr. MC Sanga, naomba wewe ndio uwe comment ya mwisho na mimi niseme bye bye. Nimeenjoy kuwa na nyinyi. Asanteni, Mungu awabariki sana na muwe na heri katika maisha yenu.